Tuombe atusaidie, atuongoze, atufundishe. Hata tunaposoma maandiko matakatifu, hata kama tumesomea, hata kama tunaelewa, hata nini, lakini tunahitaji unyenyekevu ili ufunuo wake uweze kufanya kazi vizuri kwetu. Na yeye anavyowaelekeza wafuasi wamwangalie Mungu, wamtambue Mungu na wajue sala zao zimwelekee nani. So wakati fulani mtu anaweza kasali ajui kwamba anasali sala zake zinaenda wapi, wakati Mungu mwenyewe anashindwa kumfahamu. Basi tunapotafakari yote haya na tunapofanya hija yetu hii kama watawa, na tunaposisitiziwa sisi kama watawa kuishi katika jumuiya, kutambua umuhimu wa jumuiya na kutengeneza jumuiya ambazo ni za upendo, na katika hilo kuchangia kiasi kikubwa kwa kanisa, kutojisahau kucheza nje wakati ndani mmechafuka, kutengeneza ndani ili tushirikishe yale ya ndani kwa watu wengine ndio muhimu zaidi, kwa sababu tuanze kwetu ndipo tuende kwa wengine. Tusipofanya hivyo, tunaweza tukatambua hata ukiwa kwenye utume wanaweza kusema baba baba huko nje wakakufurahia, lakini ndugu zako huongei nao, ndugu zako mnadharauliana, ndugu zako hamuongei vizuri, haina maana. Au ukapenda nje kuliko jumuiya yako unayoishi kama mtawa, ni kinyume. Naona kwamba tulipokuwa tunaadhimisha mwaka wa watawa tulikuwa na kauli mbiu, palipo na watawa pana furaha. Lakini ukienda ndani zaidi inabidi iwe palipo na watawa panatakiwa kuwa na furaha. Si kila siku kuna furaha. Inaweza kuwa fujo, inaweza kuwa watu wanapigana kama watu ambao wako kwenye kareti na vitu kama hivyo kila wakati, na hakuna amani, hakuna kushirikishana, hakuna kusaidiana, na matokeo yake kuishiishi tu. Tunajua kwamba tunakuwa makuhani watawa, lakini elementi kubwa ya utawa ni muhimu sana, ndio inaongoza ukuhani wetu kama watawa. Na ndio maana huwezi ukawa padri kama wewe ni mtawa ukawa padri kabla hujafunga nadhiri za daima. Kamilisha kwanza nadhiri za daima, halafu baadaye ndio uelekee sasa katika hilo lingine. Na ndio maana ni muhimu sana kuyaangalia yote kwa upana na kuyaweka sawa. Tunapoadhimisha mwaka mtakatifu, basi tuwe wa kwanza kuwa watu wa matumaini katika jumuiya zetu na katika utume wetu. Kila mmoja katika shirika lake lenye karama yake, karama ambayo ni ya Roho Mtakatifu, tulitajirishe kanisa, si kwa maneno yetu, ila kwa maisha yetu tunavyoishi, kwa kuwashirikisha wengine maisha yetu, ili wengine wote waweze kujifunza na wavutiwe na maisha yetu kudumisha miito mitakatifu hii. La sivyo, wakati mwingine anaweza kawa chanzo cha kukatisha watu tamaa, waogopa hata kujiunga wito wa utawa kutokana na maisha yetu. Kama wale wanapigana hivi, nimeona kabisa wanarushiana ngumi pale. Sasa itakuweje kama mtoto wangu aende kule? Wanakata tamaa. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie. Sisi ni binadamu, vyombo vya udongo, lakini tumekabidhiwa matakatifu tuyabebe. Na katika kuyabeba matakatifu haya tunahitaji neema za Mungu, na tuwe watu wa sala zaidi. Kuzichota neema hizo zitasaidia kubeba vizuri vyombo vitakatifu hivyo, mafumbo matakatifu hayo ya Mungu inavyotakiwa na inavyostahili. Tunajua kwamba tunaweza tukaingia katika crisis of identity kutokana na kwamba kile kinachotakiwa tukiishi Tunaishi kingine. Na tunapoishi kitu kingine, watu wanataka waangalie, wanategemea niwe 1, 2, 3. Lakini naenda kinyume, naenda tofauti. Mimi huyu ninakuwa katika crisis of identity. Sijisikii nyumbani tena kwenye wito wangu. Naanza kupenda wito mwingine na wapotosha watu. Na hasa tunapokuwa Yesu mwingine, ni jambo zito hilo ambalo ili tulifanye vizuri lazima tumwangalie huyo Yesu mwenyewe, huyo ambaye anatufanya tuwe Yesu mwingine. Tumwangalie na kuishi maisha ya kiroho aliyoyafuata yeye, kumfahamu vizuri na kumuita na kumkaribisha katika maisha yetu. Katika hija yetu hii na katika adhimisho la mwaka mtakatifu, kama mahujaji wa matumaini, tuendelee kujikabidhi Mwenyezi mbele ya Mungu, mikononi mwake atuongoze na kututegemeza katika safari yetu. Tumsifu Yesu Kristo.